Tusalie kwenye suala lilo hilo, kinara wa chama cha DCP Rigathi Gachagua ametetea semi zake kuhusu msimamo wa vyama vingine eneo la Mlima Kenya na kukanusha madai kuwa anashinikiza kuvunjwa kwa vyama hivyo. Akizungumza nyumbani kwake huko Wamunyoro, kaunti ya Nyeri, Gachagua amekashifu pia uongozi wa Rais William Ruto akisema kuwa umetelekeza majukumu yake makuu ya kuimarisha huduma kwa Wakenya. Clement Masombo anaarifu zaidi.
Kinara wa chama cha DCP Rigathi Gachagua amekanusha madai kuwa anashinikiza kuvunjwa kwa vyama vingine vya kisiasa vilivyo eneo la Mlima Kenya. Gachagua amesisitiza kuwa anaunga mkono mfumo wa vyama vingi nchini na kwamba anataka ushirikiano kati ya vyama hivyo ili kuafikia malengo ya mrengo wa upinzani.
Nimeona juzi my brothers pale Justin Muturi, Peter Munya na huyu Lenny Kivuti wanalia ati oh, DCP imekuwa too strong, oh, Riggy G hataki chama zingine. No, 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 no. I think they are misguided. Mimi nataka vyama nyingi kwa sababu mimi nataka kuwa president, si ndio? Vyama zikiwa mingi watasaidia kwa voter turnout, si ndio?
Gachagua vilevile amesisitiza kuwa ni sharti umoja wa eneo la Mlima Kenya usalie thabiti ili kufanikisha azma ya kumwondoa Rais William Ruto ofisini kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka ujao.
I want to tell the people of Kenya there is no hurry to arrive at a single presidential candidate. We have time. First things first. How do you choose a candidate before you consolidate? We also need to sit down tukiamua ni nani. We look at the level of consolidation because that will be a factor. What have you consolidated? What are the numbers? Then tuongee for the comfort of the people of Kenya, because I can see the people are concerned about the naming of a single presidential candidate.
Pia ameendelea na mashambulizi yake dhidi ya Rais William Ruto akidai kuwa uongozi wake umefeli, huku akikosoa ruwaza ya mwaka 2060 iliyozinduliwa juma lililopita.
Watu wakitoka bash wananyolewa saa, simu na pesa. 2 hours. Police have kept away because police and goons work together. Goons naambia polisi tuko pale kazi, tutakuja kugawa pesa 50-50. That is what is happening. Goons are working, police keep off, they rob money from the people of Kenya, they share with the police. Police and goons are the same. And that is the problem we're having in this country.
Semi za Gachagua zimejiri wakati ambapo mjadala mkali unaendelea kuhusu mirengo ya kisiasa kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2027, ambapo mrengo wa upinzani unalenga kuchagua mgombea mmoja wa kiti cha urais atakayemenyana na Rais William Ruto. Clement Masombo, KTN.
Licha ya waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen kuahidi